Yes, of course, I hope uko poa kabisa bwana. Siku ya jana baada ya msanii ZUCHU kuweza kujipa zawadi ya aina ya gari aina ya Range. Ehe. Range bwana, hivi sasa ni gari ambazo hapa kibongobongo ndo gari ambazo tunasema za moto, gari ambazo bado mbichi sana, ni gari ambazo watu wengi wanazipenda, lakini pia ni gari ambazo ukitumia ama ukiitumia unaonekana ni mtu ambaye mwenye wazifa, lakini pia uko vizuri kifurusi, yani uko vizuri kibunda, uko vizuri kipesa. Sasa aina hiyo gari ambayo ZUCHU aliweza kujizawadia jana, ehe, ni Range aina ya Evoque. Ehe. Ni Range ambayo ukiangalia kimuonekano bado ni Range mpya kabisa, Range mbichi. I'm not sure kama ni 0 kilomita, lakini hata kama sio 0 kilomita, Range aina ya Evoque ni Range ambazo very expensive, na ukiangalia hii Range ina range kwenye miaka 2010 mpaka 18, 19 na 20, kwa sababu Evoque zimeanzia mwaka huo. Na ukiangalia hii gari aina ya Range ya Evoque ya ZUCHU, ukiangalia rim ya hizo gari ni rim kabisa za Uingereza, yani ni gari ambayo imetoka Uingereza, sio Range ya South Africa, kwa sababu ya mfumo wa rim yake. Ukiangalia hapa ni rim nyeusi ambazo ni za Uingereza zenyewe. So hii gari ya ZUCHU si gari ya kimasara masiara. Na ukiangalia Range Evoque ikiwa brand new ni dola 51,000 za Kimarekani, ambazo kieuro, sijapiga hesabu itakuwa ni euro ni ngapi, lakini kibongobongo inafika milioni 100 na hivi, yeah, of course. So hiyo ni kwa gharama ya Uingereza, ikiwa dola 50,000 amini. So inakuwa ni range ya humo. Sasa kibongobongo hiyo gari itakuwa ni brand new, yani Range Evoque ya mwaka 2023, na hapo without kuisafirisha wala hujalipa kodi. So ukija kupiga mahesabu kibongobongo mpaka unaisafirisha, kulipa ushuru na nini, inagonga kwenye milioni 180 mpaka 200 na. So hii Range ya ZUCHU ni 0 kilomita ama ni second hand, so vyote vinawezekana, lakini kwa Uingereza kununua gari sio rahisi, hata kama itakuwa ni second hand, sio rahisi kwa bei rahisi zaidi, kwa sababu aina ya gari za kule ni gari ambazo zipo katika condition nzuri compare na Range ambayo utaagiza kutokea Japan. Japokuwa Japan Range zipo, ila sio ambao wanatengeneza Range, kwa sababu Range zinatokea Uingereza kwenyewe, japokuwa kuna baadhi ya kampuni kutokea Japan zimepewa kibali cha kutengeneza Range, kwa sababu Mjapan anatengeneza gari kutokana na order ambayo yeye ameweza kupewa. So hii gari ya ZUCHU ukiangalia vizuri ni Range ambazo wasanii wachache sana huwa wanazo hapa kibongobongo. So kuna Range nyingi, Discovery, Range Sport, lakini Evoque ni wasanii wachache ambazo huwa wanazo. Ukiangalia hii Evoque ya ZUCHU kwa mbali nataka ifanane na Evoque ya Harmonize. Sasa sijajua katika Evoque ya Harmonize na ya ZUCHU ipi ni kubwa, lakini ukiangalia Evoque ya ZUCHU ni gari moja kali sana, na hii itoshe kusema kwamba ZUCHU sasa hivi kibunda chake kiko vizuri kabisa, na kibunda cha kutosheleza, kibunda ambacho kinaweza kikamfanya aweze kuwin, kubang na kutembea vizuri hapa town kwa sababu ya range aliyokuwa nayo. So tujaribu kuangalia magari ambayo ZUCHU ashakutumia. ZUCHU ashakuwa na Toyota Vanguard. So ni gari ambayo alitumia muda mrefu sana Toyota Vanguard kwa ZUCHU. Hata hivyo Vanguard imesimama, so gari ambayo ni nyepesi nyepesi, ukiangalia bei na range kwenye milioni 30 mpaka milioni 25 huko, na kuna Vanguard nyingine kutokana na condition na ilivyotumiwa na ilivyoendeshwa. So inategemea na Vanguard ipo katika muonekano upi. So kwa watu ambao wanafahamu magari watakuwa wanafahamu bei ya Vanguard na range shingapi hivi karibuni na ina range vipi, kwa sababu ni gari ambazo ukipiga mahesabu ni gari ambazo pia ni expensive kibongobongo. So ZUCHU ametumia Vanguard kwa muda mrefu sana, na Vanguard yake ilikuwa ina rangi ya pinki kuelekea kama kwenye maroon hivi ukiangalia. So hiyo ni Vanguard. Lakini ZUCHU ashaye kumpa mama yake gari ya Toyota Alphard. Ukipiga mahesabu Toyota Alphard ina range kwenye milioni 22, 23 mpaka milioni 24, ina range hapo, na sometimes mpaka milioni 19 kama utakuwa umeagiza mwenyewe na kuilipia ushuru utakuwa umekuwa pesa nyingi mpaka kwenye milioni 20. So hizo ni gari ambazo ZUCHU ameweza kuzitumia, lakini maybe katika hizo gari ambazo ZUCHU ameweza kuzitumia hatuelewi kuna gari nyingine behind ambazo ashawahi kuzitumia, lakini anyway zote hizo ni gari ambazo ZUCHU ameweza kuzitumia. So katika siku ya jana Esma aliweza kumuishi akaandika, hongera da official ZUCHU, mambo ya Range in Aristotle voice, Umeweza ndugu. Huyo ni Esma Platnumz. Na hapa ZUCHU nikijaribu kuangalia alikuwepo nyumbani kwa nani. So najaribu kuangalia hapa, nijaribu kuangalia hii paki, unaweza kusema kwa Diamond, lakini kama kwake, of course ilikuwa ni kwake hapa kwa ZUCHU. So kwa ZUCHU amejitahidi sana. So hapo Esma Platnumz ameweza kumuishi. Tumjaribu kumtafuta Mama Dangote. Mama Dangote maybe yeye amesema lolote, Mama Dangote kuhusu hii range ya ZUCHU. Ngoja tujaribu kumwangalia Mama Dangote, Mama Dangote yeye amepost nini kuhusu ZUCHU? Amempongeza ZUCHU ambaye ni msanii wa mwanae, lakini pia kuna kipindi walihusishwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na baadhi ya watu wa karibu wa familia ama washikaji wakina Juma Lokole waliweza kuposti na kuweza kuweka rasmi kwamba hawa watu wana mahusiano. So labda tujaribu kuangalia hapa, maybe mama yake Dangote amemposti kumpongeza ZUCHU. Hakuna, mama Dangote hajampongeza ZUCHU, lakini anyway sio kitu kibaya, unajua eh? Sio kitu kibaya. Inawezekana labda alimpongeza kwa kumpigia simu, kuongea naye binafsi na nini. So pongezi sio mpaka mtu akupost kwenye social media, unajua eh? So inawezekana mtu tu aliamua kumuishi mwenyewe private kwa kumpigia simu. So everything kinawezekana, lakini pongezi nyingi sana ziende kwa ZUCHU kwa sababu ya range na nini, unajua. So hapa ndo jinsi ambavyo Juma Lokole ameweza kuposti, akaandika ZUCHU kanunua range ya milioni 280. He, mnataka kadi ya gari? Huyu anaga maisha ya kudanganya, ataposti kesho. Kasema tulieni pumbavu zenu, karibuni kwenye familia Range baby. Romy Johnson akaandika kama Billnass. Ilikuwa ni utani hapo kwa sababu ya bei, lakini tulipata ufafanuzi juzi kati wa mtu ambaye anafahamu magari. So yeye alisema kwamba Range bwana zinategemea na bei, so inawezekana maybe ikawa milioni 280 kwa sababu ikiwa brand new tunafahamu, lakini kwa mujibu wa hii gari sio 0 kilomita. Gari ingekuwa 0 kilomita just tungeiona, lakini ni sio 0 kilomita hii gari, lakini ni gari ambayo ni expensive by the way, pia ni gari ambayo ni expensive, sio ya bei rahisi hivyo, lakini kwa msanii kama ZUCHU amejitahidi sana kumiliki hii gari. So rahisi unajua, kwa sababu ina range hata kwenye milioni nyingi nyingi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kina trend sasa hivi ni kuhusu ZUCHU kumiliki gari aina ya Range.